Mtazamaji wa The Green Voice TV, ni takribani mwaka mmoja kidogo umepita tangu habari za huzuni na za kusikitisha zilizosambaa Tanzania nzima na hata Afrika Mashariki na ulimwenguni kote kuhusu ndugu yetu Before Mwakalundwa ambaye alihojiwa na moja ya chombo cha habari huko ya Busokelo katika kata ya Kambasegela kijiji cha Mpanda, ambapo alieleza kwa masikitiko makuu, alieleza kwa majonzi kwamba yeye ni mlemavu ambaye alipata shida ya ulemavu wakati anapambana na kupigana na maisha yake. Hatimaye alipata ajali na kuweza kuvunjika sehemu ya uti wa mgongo. Lakini katika pitapita mtandaoni, watu wengi na wanajamii katika kusoma na kupitia video moja ya wadau wakazi wa Busokelo ambaye ni Ezekiel Gwatengile ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mbeya aliweza kuikuta habari hiyo ya kusikitisha mno ya ndugu yetu Before Mwakalundwa kwamba anahitaji kiti mwendo, na hata hivyo amepata mateso ya muda mrefu, anahitaji ainuke hata aweze kuendesha hicho kiti. Leo tarehe 7 mwezi wa 6 majira ya asubuhi, nuru ikamwangazia ndugu yetu Before Mwakalundwa.
Alimuoa mke wake ambaye ni mlemavu, naye amepata ulemavu baada ya kufanya nini? Kupanda kwenye mawese na akadondoka. Bahati mbaya ndo ulemavu alionao. Najua wako wengi, lakini bila kutangazwa huwezi kuwatambua. Amen. Amen. Basi ndo nikaingia dukani Dodoma nikanunua kiti. Kila siku nilikuwa napanga kuja, lakini nikakutana nafasi yenyewe na kwa ndogo. Kwa pole sana mama kwa hali ulionayo. Mungu akubariki. Pambana, wewe ndo mzima sasa, huyu mgonjwa tunayo. Basi kwa uchache mimi nilikuwa na nimesema hayo tu. Kwa kweli nasikitisha, lakini ndio hivyo tena. Sawa. Na nitamani nimpe hata nguo, lakini nikasema hata size yake na mwangalia kwenye picha siwezi. Kwa hiyo kuna mashati mengine yametumika, mengine mapya. Basi nadhani naweka alama moja tu. Mengine haya yasipokutosha jirani yako atamtosha. Na mama naye muuguzaji, kuna kitenge kidogo hapo. Ndai. Ndai. Asante. Ndai. Ndaga fidi.
Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wa Mungu, kwa majina anaitwa Mchungaji Rachel Alfeo ambaye ninatunza usharika wa KKKT Kambasegela. Siku ya leo imekuwa ni njema sana machoni petu na machoni pa Mungu, kwani mkono wa Mungu umeweza kutugusa katikati ya miongoni ya Wakristo wangu ambao walikuwa wanasumbuliwa na walipata shida ya ajali na hatimaye kuleta ulemavu katika maisha yake kwa ndugu yetu huyu Mwakalundwa. Yeye na mke wake walikuwa na maisha ambayo waliweza kuishi ingawa mama alikuwa ni mlemavu, lakini baadaye baba alipata ajali iliyompelekea kupata ulemavu wa kushindwa kuweza kufanya jambo lolote. Amekuwa akisaidiwa na familia na mke wake akimtunza kwa wakati wote. Lakini leo kupitia mpendwa wetu ndugu yetu Gwatengile aliweza kupata taarifa katika vyombo vya habari kuona uhitaji wa Mwakalundwa akiomba msaada wa kusaidiwa kupata baiskeli ambayo inaweza kumsogeza aweze kufika kanisani au aweze hata kufika kwa ndugu na jamaa, lakini hata pia kwenye mahitaji kama binadamu ambaye bado anaishi alikuwa akitamani hivyo. Kwa neema ya Mungu, baada ya miaka mingi kupita, miaka 13 alikuwa hawezi kutoka kwenda eneo lolote. Leo tumeweza kupokea msaada wa baiskeli ambayo amepewa Before Mwakalundwa, ambayo itaendelea kumsaidia kuweza kufika kanisani, lakini si baiskeli tu, hata msaada wa mavazi yeye pamoja na mama. Na tunaamini kupitia hili ndugu yetu Gwatengile jicho lake litaendelea kuiona hii familia.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Ambwene Mwakibinga, nikihudumu mtaa huu wa Mashariki katika ushirika wa Kambasegela. Kwa nafasi hii napenda kutoa shukrani sana kwa mpendwa Ezekiel Gwatengile kwa kazi aliyoifanya kwa mtumishi wa Mungu Na mtoto wa Mungu au familia ya Mwakalundwa hapa. Kwa maelezo zaidi nadhani mchungaji ameelezea kwa hali jinsi ilivyompata, na alikuwa ameshindwa kabisa kupata au kutembea au kwenda mahali popote pale kufuatana na tatizo ambalo lilimkumba. Lakini asante Mungu kwa vyombo vya habari jinsi walivyotangaza na hatimaye kumrusha kwenye vyombo vya habari. Mpendwa Gwatengile akaguswa, hatimaye kuja kumsaidia baiskeli hii ya kutembelea, na ambao ni msaada kwa sababu kukaa mahali pamoja mtu ambaye ulizoea kwenda kuzunguka kwenda huku na huku inakuwa ni shida, aliathirika kisaikolojia kwa ujumla. Lakini kwa hali kama hii tunamshukuru sana Gwatengile.
Yote ni upendo. Mimi nazidi kusisitiza kuvishukuru sana vyombo vya habari sana, kwa sababu ndio vimetoa taarifa. Mimemwibua ndugu yetu Before Mwakalundwa pamoja na mke wake. Ni jambo la unajua ukilisoma inaonekana linashtua kidogo, kwa sababu Before alimuoa mke wake ambaye ni mlemavu kwa kuzaliwa, lakini naye amepata ulemavu ukubwani. Kwa hiyo yote ni ile, na sisi tunatembea tukiwa wazima, hatujui nani atapata tatizo kama hili. Kwa hiyo tuwapende na kuwasaidia wenye uhitaji ili angalau waweze tuwafariji, waonekane wako sawa na sisi. Amen.
Amen. Shukuru mtumishi wa Mungu Ezekiel Gwatengile kwa huduma ambayo ameitoa. Lakini mimi sitakuwa msemaji sana. Nimkaribishe baba yangu mstaafu, mzee kiongozi mstaafu wa kijiji cha Swagu. Yupo hapa. Nafikiri ndiye atakayezungumza kwa niaba ya kanisa kupitia mtumishi ndugu yetu kwa zawadi aliyoipata, ni sisi tulioipata. Kwa hiyo nimkaribishe mzee wangu mstaafu Baba Edo Mwasamwango, karibu. Nishukuru pia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndugu yetu, mwenzetu, pole na safari. Wa nyumbani hawajambo. Karibu sana katika ushirika wetu wa Kambasegela. Karibu sana. Napenda kwa kweli mimi nimejawa na furaha kubwa mno. Kwanza jana tu nilipopata taarifa kutoka kwa viongozi wangu kwamba Gwatengile atakuja kwa ajili ya kumuona Bifodi ambaye ni mgonjwa. Kwa kweli ndugu yetu mimi nilifajika sana. Sana sana, nilisikia furaha mno kwamba kumuona tu, yani kuja pamoja kwamba sikuona kwamba umeleta nini, lakini kusikia tu kwamba utakuja kwa Bifodi nikafurahi sana. Lakini pia nimefurahi sana kwamba umetuletea kifaa ambacho alikuwa anashindwa hata kufika kwa jirani hapa kwa jirani hapa alikuwa anashindwa. Hata pangekuwa na kilio hapa jirani alikuwa anashindwa, lakini sasa hivi ataenda pale kama jirani atakuwa na matatizo ataenda kumuona jirani. Kwa hiyo ndugu yetu, Mungu akubariki sana. Na hiyo roho ya huruma aliyoiotesha kwako, roho ya huruma, Mungu akubariki sana sana sana. Lakini pia Gwatengile, nakuomba kwamba uendelee kumuomba Mungu na kumshukuru Mungu kwa hii roho ambayo amepandikiza kwako. Hii roho ni adimu kwa mwanadamu.
Amina.
Ni adimu kabisa, haipo. Tupo wengi hapa ambao tumemzunguka Bwana hii Mwakalundwa, lakini haijawahi tokea labda hata mtu mmoja kwamba akampa hata mkungu wa ndizi ambaye tuko jirani naye, lakini wewe uliye mbali, Mungu ametia huruma kwako. Kwa hiyo muombe sana Mungu na mshukuru sana Mungu kwa hiyo roho, maana watu wa huruma ndio Mungu anapenda. Sisi kama kanisa ambaye tulikuwa tunafanya kazi pamoja na Bifodi wakati ni mzima, wakati ana nguvu, tuliposikia tu kwamba utakuja, tumeandaa kidogo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kile kitu ambacho amekiotesha kwako. Sio kwa ajili ya zawadi kwamba kwa sababu ya Bifodi, hapana. Tumekuja kumshukuru Mungu kwa sababu ameotesha kitu kwako. Ameotesha moyo wa huruma, kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hilo.
Simoni Sampeta, nikiwa mzaliwa wa Busokelo, kijiji cha Kambasegela, kata ya Kambasegela. Nimezaliwa hapa, mzaliwa hapa hapa. Kwa hiyo Mungu kanijalia kuona na mume wangu huyu. Mimi nilikuwa mdhaifu, yeye alikuwa mzima. Kwa hiyo shetani akapitia katikati, yeye akapata tena udhaifu.
Ndani ya udhaifu. Kwa hiyo namshukuru Mungu aliyetuwezesha kufika muda kama huu, ametupa uzima, ndio namshukuru. Nashukuru pia kwa Ezekiel Gwatengile ambaye ametutolea huduma hii, ndio nashukuru. Namwomba Mungu kwamba amjalie amwongezee kwa hili ambalo ametutendea sisi.
Sema asante ndugu zangu tuliokusanyika hapa kwa kunisaidia pamoja na ndugu Gwatengile aliyeniletea kifaa ambacho nilishinda kutembelea, lakini amenitolea huduma ya kuweza kutembea, kujiweza kidogo ninakotaka.
Amina.
Hiyo namshukuru mara ngapi mzee Gwatengile kwa huduma yake aliyonionea huruma mimi jamii yake.